Vipi?
Poa, mambo niko poa kabisa bana.
Uko vizuri kabisa. Mpaka jasho limekutoka ndugu yangu.
Mimi namshukuru sana Mungu, jasho lazima litoke.
Kwa nini linatoka?
Ni furaha kwa sababu unapokuwa na furaha, kwa sababu hapa tunakuwa tumewafunga watu wengi, tunakuwa tumeifunga Azam, tumewafunga marefa hawa. Nafikiri marefa ulikuwa unawaona wamebase sana upande gani.
Ulilalamika sana nafikiri interview ya mwisho tulifanya na wewe.
Mimi nililalamika na nilichukia haswa ya. Na hata leo pia wametumia muda mrefu sana. Kuna muda Mayele alianguka, refa hata kwenda kumwangalia Mayele, hata kwenda kumtazama Mayele na kupata kujua kwamba Mayele anaendeleaje, lakini yeye alichokifanya refa kaita tu wahudumu wale wa huduma ya kwanza kama mtu anakufa. Kwa hiyo bado marefa wetu akili zao mbovu sana. Hawa marefa wetu bado wabovu sana. Mimi naona hata mimi naweza kuchezesha kuliko wao.
Sawa, dakika 90 unadhani mliwawini wapi Azam? Maana ile kupiga ni kupige, wanafunga na wenyewe wanafunga.
Sisi tuliwawini kwa sababu kwanza mechi ni ya kwao, lakini tulijazana wengi kuliko, yani sisi wageni ndio tukawa kama wenyeji. Hilo la kwanza. Lakini goli tatu ni goli ambazo kwanza zina utaratibu aina tatu. Lakini before kutaja huo utaratibu tunazungumzia before kutaja huo utaratibu tunapenda kuzungumzia kitu kimoja kwamba Simba, issue yetu ya Faisal sisi tushaimaliza.
Umemalizaje? Si bado?
Tumeshaimaliza kwa sababu bado Faisal ni amekaa ametulia na bado ana maongezi, na wanaozungumza saizi ni Waarabu wawili, Bakhresa pamoja na Gharib. Hawa ni Waarabu, sio Wahindi, sio chupli chupli. Ushanielewa eh?
Sasa kuna timu na Wahindi.
Kuna timu ina Wahindi. Kwa hiyo sisi kama sisi tayari kina Gharib pamoja na kina Bakhresa wana maongezi yao, wanazungumza. Lakini vile vile magoli matatu ni tafsiri ya vitu vitatu. Ni goli la kwanza, kila goli lina maana yake. Goli la kwanza ni sawasawa na yani, tumelifunga lile goli kwa ajili ya zile mchezaji kama hajacheza mechi tatu, au sio bwana? Nani hajalipwa mshahara miezi mitatu. Goli la pili ni mchezaji kama hajacheza mechi 10. Lakini goli la tatu lilikuwa Samofi. Goli la tatu lilikuwa ni
Linazungumzia kwamba kama Aba ana problem yeye na timu yake. Yeye na timu yake. Sababu kila goli ina udadavua vifungu sheria.
goli la tatu ni kama mtu anapokuwa ndio, kila goli na kifungu chake,
Goli la kwanza kwamba kama hajacheza mechi, kama hajapewa mshahara miezi mitatu.
miezi mitatu,
Goli la pili kama hajacheza mechi 10. Na goli la tatu kama ana matatizo na timu yake ndio anaweza kufanya.
kama ana matatizo na timu yake
Kwa hiyo udadavuzi wa vifungu kila goli.
Sasa issue ya jezi nyeusi ile, jezi nyeusi mnashinda leo Na wao kavaa nyeusi leo.
ndio. Sisi jezi yetu nyeusi, ukiweka jezi nyeusi usiweke doa jekundu,
Nyinyi mkavaa tofauti. Wala jekundu.
pana kidoa chekundu pale na weupe.
Kwenye jezi za Azam zile.
Kwa hiyo lile ndio kosa walilolifanya. Sisi nyeusi yetu nafikiri unaiona haina doa lolote jekundu, na kuna majina, umeshanielewa?
Naiona hii. Ina sahihi signature nyingi.
Kuna majina ambayo yapo. Ile ya kwao imejaa ice cream. Kuna ice cream chocolate, kuna ice cream maziwa, kuna ice cream ukwaju, kuna ice cream flavor ya mchanga.
Umezilamba kwa hiyo.
Na sasa hivi Azam wanakuja na flavor ya mchanga. Mchanga wakati mvua inataka kunyesha, kukiwa na kama kulikuwa na jua la muda mrefu, mvua ikinyesha kuna kuwaga na harufu fulani hivi ya mchanga, unaijua ile? Ndio wale wanaleta wana ice cream yenye flavor ya mchanga kipindi cha mvua. Azam wanataka kuizindua, nafikiri miezi miwili ijayo wataizindua soon.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza tuna ni bado ni kama mmeshajihakikishia vile.
Lakini kikubwa kingine napenda nitumie, kingine napenda nizungumze ni juu ya wale nani wachambuzi. Wachambuzi napenda nizungumzie kuhusu wachambuzi. Wachambuzi wale kina Jemedali, wale kina Jemedali kina nani, ni kama watu ambao walitumika kuiharibu Yanga kisaikolojia. Mechi hii ilitakiwa kuharibika na waliokuwa wameandaliwa kuiharibu hii mechi ni kina Jemedali. Kina Jemedali, kina wachambuzi wale wale kina nani, yani wachambuzi wale, kuna wachambuzi wale ambao wale wa mchongo mchongo tu, wale walikuwa wamepewa pesa mahususi ili wao waweze kuiharibu mechi yetu hii. Lakini vile vile Faisal alitumika katika kuiharibu mechi hii vile vile, kwamba kama yeye alikuwa anataka kuondoka, kwa nini asingesubiria mechi hii ishe ili apate kuzungumza? Lakini ameweza kuzungumza kwamba anaondoka kwenye timu wakati kuna mechi kubwa. Maana Unataka kuwatoa watu mchezoni. Kuna waandishi wa habari ambao wameandaliwa ili kufanya hiyo kitu. Baada ya kushindwa huko nje, tukarudi sasa uwanjani, wanaanza kutumia marefa. Refa unaona kabisa anajishauri. Kuna muda mchezaji anachezewa rafu, refa anakaa kimya. Hawa marefa sijui wanawatoa wapi. Bado naomba waongee na William Ruto atoe marefa kutoka Kenya. Tuletewe marefa kutoka Kenya. Hata tukiambiwa Watanzania tuchange kwenye mechi yoyote itakayotakiwa kucheza, kama kiingilio ni shilingi 10,000, tuweke 2,000 kwa sababu ya huduma yao. Sisi tuko radhi kuweka, ili hao marefa wengine waje, hao marefa wa kwetu hapa ndani wajifunze. Wanapojifunza wanaelewa. Kujifunza sio kwa maana hawajui kuchezesha mpira, lo, wanajua kuchezesha mpira, isipokuwa wajifunze jinsi gani ya ule ubabaishaji. Lakini jambo jingine napenda TAKUKURU pia nao wajaribu kutazama ile fedha ya Feisal aliyowawekea Yanga, aliyoingiza kwenye akaunti ya Yanga. Amewezaje kisheria unajua huwezi kuniwekea pesa nyingi kuanzia milioni 100 pasipo mimi mwenyewe mwenye akaunti kuridhia. Kwa hiyo kwanza kunatakiwa kisheria kuangaliwe hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, waangalie kwamba fedha imeingia kwenye akaunti ya Yanga. Inapoingia kwenye akaunti ya Yanga, ile fedha inaingia kutokea wapi? Je, Feisal ana pesa hiyo? Alikuwa na kwenye akaunti yake ana milioni 100 na ana uwezo wa kuwa na milioni 100, basi yupo mtu nyuma yake ambaye amempa. Waende wakatazame, na ukichunguza vizuri unaweza kukuta Feisal hajasaini mkataba juzi. Feisal unaweza kukuta amesaini mkataba tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo mimi natamani serikali wakajaribu kuchunguza na wajaribu kutafuta utaratibu, na watakuja kugundua kabisa kwamba inawezekana Feisal alisha saini. Unajua kuna mchezaji anaweza akasainishwa mkataba leo mwezi wa ngapi? Wa 12, si ndio? Inawezekana ana mkataba anaandika wa mwezi wa 5 mwakani, anasema leo tarehe 15 mwezi wa 5 na anajizungumzia kwamba kuhusu tarehe mwezi wa 5 brother. Anasaini mkataba wa miezi hadi mwezi wa 5 kwamba nitacheza hivi, nitafanya 1 2 3, ushanielewa eh? Kwa hiyo inawezekana hata huyu Feisal Salum labda amesaini pia mkataba tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo jamaa wajaribu kutazama pia. Mimi naomba serikali yangu wajaribu kuchunguza hivi vitu, ile pesa imewezaje kuingia kwenye account pasipo mwenye account kupewa taarifa, na pesa ni nyingi. Lakini jambo jingine ni kwamba Feisal pia ajaribu kuangaliwa, inawezekana alisaini mkataba muda mrefu sana, wajaribu ili kulitazama na apatiwe kuchunguzwa, aangaliwe kiumakini zaidi nini kinachoendelea. Feisal ni mchezaji wetu, tunampenda sana. Mimi binafsi nimeumia kwenye hili jambo. Inawezekana unataka kuniuliza kwamba nimeumia au sijaumia, lakini nimeumia, na hata wana Yanga wengi unaowaona hawajaumia kwa sababu Feisal asipokuwepo kwamba Yanga haitocheza. Feisal aliumia, nakumbuka kipindi fulani hapa mechi kama mbili ama tatu hakucheza na Yanga ilipata matokeo. Tunaumia au tunampenda kwa sababu ya kumpenda tu, ni mwenzetu, ni kijana wetu, ndio rafiki yetu, tunampenda sana, tunapigiana naye sana simu, tunatafutana naye sana. Lakini kilichotukwaza ni kitendo cha yeye kusema anaaga wenzie kabla ya mechi ya Yanga na Azam, wakati unajua hao Azam ndio wanaoenda kucheza na Yanga, manake umetumika. Inawezekana hili jambo, huu ni mpango ambao ulishapangwa tangu mwezi wa pili. Kwa hiyo naiomba serikali yangu tulivu na sikivu iende ikajaribu kuchunguza hili jambo, warudi tena mambo ya kibenki. Je, utaratibu wa kibenki inawezekana mimi sijui, watufundishe, watueleze ile pesa amewezaje kuingiza kwenye akaunti bila ya mwenye akaunti kutambua. Lakini vile vile milioni 100 na ameitoa wapi Feisal Salum? Mimi leo hata uniambie niwe na milioni 500, siwezi kutoa milioni 100 na ili kwa ajili ya kujinunua namna hii. Inawezekana kuna mtu ameweka ile pesa. Nani ambaye ameweka? Huyu aliyeweka ndiye aliyemsainisha Feisal Salum mwezi wa pili. Asanteni.